Wa jannatu firdausi mathwakum. Nichukue fursa hii kukukaribisheni katika hudhur. Alhamdulillah, Ijumaa imepita leo salama salimini na tumerudi salama salimini, na wakati wetu ni ule ule. Tunafurahi kumwona Sheikh Haidar na jumba zetu na chuma cha Mkuranga, barakallahu fikum. Lakini pia siku ya Ijumaa ni siku adhimu. Ijumaa ni siku yetu, na kwa muda huu sijui hata niseme nini, maanake msikitini leo tulitaja historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni historia nzuri. Sijui kwa ufupi niendeleze pale pale au niguse na sahaba kidogo. Sheikh Saim anasema niendeleze pale pale kwa masahaba, niendeleze pale pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ngoja nichokoze kidogo tu wapenzi wake walomnusuru, alafu niachie katikati ya utamu, alafu busatu lijalo tutajua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Jumatatu na alikufa pia Jumatatu. Alipokufa bila shaka walichagua kiongozi, na kiongozi mwenyewe alikuwa Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Lakini tuliona katika Saqifatu Bani Saida sahaba walivyokuwa na mjadala kidogo wa kuchagua khalifa. Alitawadhisha Sayyidina Abubakar ni Siddiq miaka miwili mitatu aliongoza, ile mimbari ya Mtume Muhammad ina ngazi na ina kiti. Alipopanda kwenye ngazi zile akaishia pale kwenye ngazi, hakukaa kwenye kiti. Akakataa kusema siwezi mimi kukaa sehemu ambayo alikaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaishia pale. Alishikwa na homa siku za mbeleni, alifariki. Kisha akatawadhishwa Umar al-Faruq. Amir al-Mu'minin Umar alipanda naye kwenye ngazi, lakini aliishia ile ngazi ambayo alifika Sayyidina Abubakar, akakaa nyuma yake. Akasema siwezi kukaa pia alipokaa Sayyidina Abubakar na Siddiq. Naye takriban kama miaka 10 alifariki. Sasa Amir al-Mu'minin Umar, tuanzie hapa kidogo, kama mnaita nini seasons, sio? Na kwa kuchangamsha changamsha busat, pengine tukaulizana maswali katika hivi vipengele, na atakayeshinda chuma cha Mkuranga atamtunza. Salu ala nabii. Na Sheikh Haidari atatunza pia. Allah Allah Allah. Sasa Umar ambaye ndio huyu hapa bwana, huyu Sheikh Umar tunakutaja. Umar mwenzio ndio huyu. Amir al-Mu'minin Umar alijeruhiwa, Wakati anasalisha magharibi akapigwa jambia za tumbo na mmajusi, lakini akakamilisha sala. Baadaye akanywa maziwa akaona yanatokea huku tumboni, akagundua haponi. Alipokuwa haponi akatoa nyaadhi mbili. Wasia wa kwanza akawachagua watu sita, asema mmoja kati ya watu sita hawa, mmoja wenu mfanye khalifa, mumfanye rais wenu, kwa sababu Mtume Muhammad alikufa hali yuko radhi na wao. Abdurrahman bin Aufi, sawa eh? Bwana msemi radhiallahu ta'ala anhu, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Talha, Zubairi, kitu kama hivyo. Asema hawa wachagueni mmoja wenu awe khalifati rasul. Lakini zikipita siku tatu katika uchaguzi hata mmoja hapo hajapatikana mmoja hapo kuwa kiongozi, basi wote wakateni shingo zao. Inaonekana sasa wanagombania dunia hawa, sio dini. Haiwezekani Waislamu siku tatu hawana kiongozi. Na hata mkitembea wawili, mfanyeni mmoja wenu awe kiongozi na atuiwe. Kisha akaiambia familia yake, ndani yake mwanachuoni Abdallah bin Umar, sitaki mtu yoyote ashiriki mambo ya siasa. Kama kuna kheri basi mimi nishaipata baba yenu, lakini kama kuna shari basi ishie kwangu. Umesikia habibi Mwamba? Umesikia alichagua watu wangapi vile? Hatari hiyo. Shekhe Saimu, kijana wako anakuangusha, shasahau. Lakini angekuwa single angejibu watu sita. Wewe unaona mchezo na single. Sasa katika uchaguzi ule alopewa kazi ya kuwachagua wenzie Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu. Katika uchaguzi wake akampointi Uthman ibn Affan. Alipompointi Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, akamfuata akampa katiba. Akamwambia, bwana wewe, ndio maana stoi haya nyingi ili tusisahau. Tunanena maneno malaini, alafu tutajua tutaweka wapi koma. Akasema, sikiliza bwana, tumekuletea hii sera, ewe Uthman, uongoze kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, sawa, na mwenendo wa makhalifa waliopita Abu Bakar na Umar. Hapana bwana, CD imekwama. Walimuona Sayyidina Ali katika uchaguzi, walimuona Sayyidina Ali, wakamfuata Sayyidina Ali wakamwambia, wewe bwana, itabidi uongoze kwa mujibu wa Qur'an na Sunna na mwendo wa makhalifa waliopita Abu Bakar na Umar, na ili khilafa au utawala urudi katika Ahli Baiti Nabii, nyumba ya Mtume. Sayyidina Ali akasema, mimi nitaongoza kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na nitajitahidi mwenyewe, sitaongoza kwa mwendo wa makhalifa waliopita, kwa sababu wao walijitahidi na mimi nina haki vile vile ya kujitahidi. Wakamrai sana, lakini hakukubali. Basi akamwambia, basi tunampa Uthmani. Ambia sawa. Basi walimpelekea taarifa zile Sayyidina Uthman kwamba wewe uongoze kwa mujibu wa Qur'an na Sunna na makhalifa waliopita, akakubali. Wakamtawadhisha. Walipomtawadhisha, basi alipokuwa khalifa, alipofika pale, tuliona Sayyidina Abubakar aliogopa kukaa kile kiti cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Lakini Umar naye akaogopa pale alipokaa Sayyidina Abubakar. Lakini alipokufa Khalifa Uthman, yeye moja kwa moja akapitiliza mpaka kwenye kiti cha Mtume Muhammad. Watu waambia bwana we vipi? Vipi? Akasema sasa kila anayekuja anakaa chini ya huyo.
Mwisho itafikia watu wanakaa nje kabisa ya msikiti. Sasa mimi nimeona niivunje kwa njia hii. Alitawala umri mrefu, alikaa miaka 12 katika uongozi. Sawa, miaka 6 ya kwanza utawala wake ulikuwa mzuri na ana umri karibia miaka 96. Lakini utawala wa pili uliingia na mitihani kidogo, na wale waliomzunguka katika serikali yake hawakuwa wazuri. Kina babake Marwani ibn al-Hakam, kina mzee Hakam, kiasi ambacho kulikuwa kuna dosari dosari ya viongozi waliowekwa, mpaka gavana wa Masri akawekwa, lakini akawa ni mlevi, na watu wakawa wanalalamika, huyu atawezaje kuongoza umma, mtu yuko hivi? Wakawa wanaleta yale malalamishi kwa Sayyidina Ali, na Sayyidina Ali kwa hikma akawa anamrai Sayyidina Uthmani, ili rekebisha, ili fanya hivi. Alikuwa mwema. Zinakuja barua mara kwa mara hivi na hivi, mpaka ikafikia stage kwamba sasa yule gavana alokuwa Masri aondolewe katika utawala. Ikafikia stage pale akachagua watu sita Sayyidina Uthman ibn Affan. Miongoni mwa wale watu sita kuna mtoto wa Sayyidina Abu Bakar anaitwa Muhammad ibn Abi Bakar, kwamba yeye akawe gavana kule. Wakiwa wanatoka Maka wanapitia pande za Madina, wakamuona farisan, mpanda farasi, lakini ile ishara inaonekana anaelekea Masri. Wakawa na wasiwasi naye, wakamzuia kwa mbele, wakamwambia ila aina, unaenda wapi? Asema mimi naenda kwa gavana Masri. Akaambia gavana huyu hapa sasa. Lakini akawa anasisitiza, lakini yule kijana kumtizama ikaonekana ni kijana anayefanya kazi ofisini kwa Sayyidina Uthman, na mnyama alopanda ni mnyama wa khalifa. Sasa akawa anasisitiza kwenda kule, ikabidi wamsachi, ajua mbinu za kijeshi, wakamkuta na barua ambayo barua ile ilikuwa mbaya. Ilikuwa inasema kuna kundi ya watu sita, miongoni mwao Muhammad bin Abi Bakar, wanakuja huko kutoa utawala wako. Kwa hiyo akija huyu Muhammad mwenyewe kabla ya salamu akatwe kichwa, huyu waziri wake anyongwe, huyu sijui nani, kila mtu akawa amepewa ile hukumu yake. Sasa wakasema mbona mambo yanakuwa hivi? Khalifa akatuambia tukatawale kule. Wakamchukua yule kijana, ikabidi warudi naye mpaka kule. Alipofika akamuuliza Sayyidina Uthman, huyu kijana wa nani? Asema wa kwangu, mnyama wa kwangu, na hii barua imepigwa muhuri wa kwake. Sasa nani aloandika maneno haya? Hamjui, hakuandika yeye. Wakamwambia itazil, itabidi uachie huu uongozi, haukufai. Ikiwa khalifa ushakuwa mtu mzima mpaka unazungukwa na watu wabaya, wanaandika maneno hatari ya kuua maswahaba, wanaiba saini yako mpaka wanagonga, wewe huoni hili, hufai kuwa kiongozi, itabidi ukae chini. La si hivyo, tutolee aloandika haya tumkate kichwa sasa hivi. Asema siwezi kumtoa na simjui, na cheo alichonipa Allah siwezi kukiacha. Ikabidi ile nyumba ya khalifa izungukwe. Ilipozungukwa ile nyumba ya Khalifa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, siku takriban 40, siku takriban 40, mpaka kwenda kuswali akawa haendi tena. Sasa nyumba ipo chini ya ulinzi. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu akawa anamfuata Khalifa Uthman, mimi nikuletee jeshi watakuua, wakakataa. Waislamu hawawezi kumwaga damu kwa sababu ya mimi. Huyu Sayyidina Ali huyu alikuja tuhumiwa kamuua Uthman, lakini huyu alimgadi sana, bwana, hapana, hao watakumaliza hawa. Akamwambia hapana, usilete. Alivyoona hakubali, akawachukua wale watoto wake Hassan na Hussein, akaweka pale mlangoni, akamwambia nyinyi mashujaa wakali nyinyi, mkimwona mtu anapita kumkorofisha khalifa, sawa. Unajua fitna ikiingia pahala mtu anaweza akaathirika kwa ujamaa, kiasi ambacho kina Sayyidina Talha na Zubairi wana makundi makubwa, lakini walisikia khalifa nyumba yake imezungukwa, lakini walikaa kimya.
Sasa basi, kupitia jambo la sampuli hii, watu wakaingia kumuua Sayyidina Uthman, pigwa shoka la kichwa, pasuliwa, kuuliwa vibaya vibaya sana, aliuawa vibaya sana. Sasa katika kuuawa kwake Sayyidina Ali alikuja akawapiga wale watoto wake Hassan na Hussein. Nyie mashujaa mmeachaje khalifa anauliwa? Kumbe wale watu wauaji si tumelinda mlangoni walipanda juu. Wanasema miongoni mwa watu walioingia ni kijana Sayyidina Abubakar ni Siddiq Muhammad ibn Abi Bakar, na akamvuta khalifa zile ndevu zake mpaka akapata uchungu, lakini akamwambia, ya raiti babako Abubakar ni Siddiq angekuwa hai singepata fursa ya kunifanyia vitu kama hivi. Lakini wote ni katika kutafuta haki, wote ni katika kujitahidi kutafuta haki, na Muislamu hataki kuyumba katika masala ya haki. Mmezingatia hapo eh? Naongeza kifungu kidogo tu, sawa eh? Sasa alipokwisha kuuawa, sawa eh? Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu akaingia madarakani kwa kuchaguliwa, si kwamba alijiweka, sawa eh? Watu walimchagua, lakini Sayyidina Ali akawa na ule umagufuli ule, viongozi hewa tumbua, tumeshafahamiana vizuri. Sasa akawa anabadilisha zile system zile. Sasa kuna kiongozi mmoja katika yale madaraka yake alikaa muda mrefu sana, ni Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan. Huyu alikaa ile miaka 10 ya Umar, kisha miaka 12 ya Sayyidina Uthman. Yeye yuko Syria, Sham. Sayyidina Ali akataka naye kumtoa katika yale madaraka ili aweke system zake. Unajua kila regime ya serikali inayokuja ina mipango yake. Lakini Muawiya akahoji kidogo, akamwambia, lakini mbona wale ambao walimuua khalifa kama ndo wamekuweka madarakani? Lakini hekima na uoni na maarifa Sayyidina Ali asema kwanza, sawa eh? Ni kwanza nikubali mimi ni khalifa, alafu tutulize amani, alafu hawa tutajua tutawapa adhabu gani, tunafanyaje? Akasema kwa msimamo huo, sio kunitoa madarakani tu, hata kukutambua kwamba we ni khalifa, mimi sikutambui. Tumeelewana vizuri eh? Mimi sikutambui. Sasa kama ndio hivyo nitakupiga. Ambia sio utanipiga, tutapigana. Tutapigana. Sasa ikafanyika siasa kidogo, vikawa vinapitishwa athari za Sayyidina Uthmani, kama ni kanzu yake yenye damu misikitini, sawa, kama propaganda kidogo. Angalia ubaya uliokuwaje, Ali kamuua Khalifa Uthman na kati yeye ndo alikuwa akimtetea. Mambo ya siasa kidogo, radhiyallahu ta'ala anhum. Sasa kwa zile hisia zile yakaibuka makundi makubwa mawili, Sayyidina Talha na Sayyidina Zubairi kutoka Madina, na kundi kubwa likaungana na kundi la Saida Aisha, kwamba kundi hili linaenda kupigana na Sayyidina Ali. Vita hivi vilikuwa vikiitwa Aljamal. Tumeelewana vizuri? Basi makundi haya yakamfuata Sayyidina Ali kwamba dhana Ali ni mtu mbaya, kumbe kamuua khalifa. Vita hivi vikaanza kupiganwa, vilileta hasara kwa sababu tabiina na sahaba karibia 10,000 walikufa katika vita vile. Tumeelewana vizuri eh?
50.
Wangapi?
50,000.
50,000 walikufa katika vita vile. Tumeshafahamiana vizuri, lakini alishinda Sayyidina Ali katika vita vile. Wakati wameongozana pale, walifika sehemu inaitwa Hauab. Walipofika sehemu ya Hauab, Mama Aisha alibwekewa pale na mbwa. Sawa eh? Alipobwekewa na mbwa pale, akauliza hapa ni wapi? Watu waambia hapa ni Hauab. Akasema basi nirudisheni, sitaki kupigana hivi vita tena, nirudisheni haraka. Kwa nini? Kwa sababu nimemsikia mtume wake Allah sallallahu alaihi wasallam akisema mmoja Kati ya wake zangu atakuja kuandamana na kundi ovu, atafika sehemu kijiji cha Hauab, atabwekewa na mbwa. Kumbe kijiji chenyewe ndio hichi, nirudisheni. Unajua walisemaje? Sasa hapo ndo kituo, tutaendelea wiki ijayo. Ila nataka kusema hivi, tumefahamiana vizuri eh? Ninachotaka kukisema hivi, hii historia ya masahaba wetu wapenzi, ukiwa hujaweza kuisimulia kiuweledi, sawa, utaona pengine kuna wakosa au kuna makosa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna baadhi ya watu wanaficha kusema hizi habari kwa sababu wanakosa uweledi wake. Huwezi kuficha kwa sababu zimeandikwa. Lazima tusimuliane, na afadhali tusimuliane wenyewe sisi, tumeelewana vizuri, kuliko kusimuliwa na wengine, kwa sababu wengine wanaweza akasimulia kwa kutuhumu. Tumeelewana vizuri. Na sahaba radhiallahu ta'ala anhu alofanya mazuri, ukiyataja yale mazuri yake, na yule ambaye kama kuna kosa amelifanya, ukilitaja lile kosa lake, hujamtukana. Tumeelewana vizuri eh? Bado hujamtukana. Lakini kwa kifupi, kwa nukta hii tunasema wote radhiallahu ta'ala anhum. Ila sasa kwa sababu tunaenda kidogo kidogo, busatu lijalo tunawezekana tusiendelee chochote, lakini tukaulizana hapo tulipoanza. Na mimi siku nyingi sana sikuipitia hayati sahaba na sijapata muda. Nikipata muda tutaanza upya, afu tutaulizana dondoo, pengine kupitia busatu tukasoma baadhi ya vitu. Na leo sikupaswa kuileta hii tarehe, lakini nimeona kwa haraka haraka sioni cha kusema. Kwa haraka haraka nimeona sioni cha kusema, na hata pengine hakijanoga, maana kule nilimzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nataka niulize tu swali moja katika maswali matatu. Eti Sayyidina Abubakar ni Siddiqi radhiallahu ta'ala anhu alikaa ukhalifa miaka mingapi? Umar al-Faruqi miaka mingapi? Uthmani miaka mingapi? Kwa anayekumbuka tutajie hata mmoja tu ili
Mwache mchanga hapo
ameshalala zamani, tumwache mkono, kwa sababu makameramani ndo wako makini, watuambie wao, watuambie wao. Tumesema sasa hivi Sheikh Yusuf umekaa mbali kama haupo, hebu tuambie, au nawe sangwini? Washasahau Sheikh, washasahau. Basi kumbe tulikuwa tunasinzia sinzia, labda mkalimani, kwa sababu alikuwa yuko makini anaweza.
Mia najibu maswali mawili.
Naam Sheikh. Ehe.
Najibu kwa Umar radhiallahu anhu miaka 10 na Uthman radhiallahu anhu miaka 12.
Omar. Naam. Mashallah, mashallah, mashallah. Habari kubwa hii. Habari kubwa hii. Waislamu,
Abubakari mitatu.
naam. Waislamu, mashallah. Baada ya kuyasema hayo, kwa mimi binafsi nikome hapa. Kwa mimi binafsi nikome hapa. Sheikh Shafi naye atazungumza, make leo hajaongea kabisa. Msikitini kule tulihofia wakati, japo kamsikiti kazuri, spika zake nzuri, lakini pia watu wake si wengi, watoto watoto, tukaona tumzuie asiseme. Kwa hiyo hapa atatupa pia vile vile baraka yake, lakini kwa sababu tunaandaliwa chakula na kusali, atasema yeye na atasema kidogo na Sheikh Haidar. Sheikh Haidar ni mtaalamu japo kwa kifupi tu insha Allahu Taala, huku mambo yaanze kuandaliwa kabisa, ili tukisali tu tupige supu zetu za kondoo. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Naomba nitoe tu zawadi kwenu nyinyi, naomba nitoe zawadi kwa Busatu, na zawadi hii mniombee Mungu insha Allah, kwa sababu itaenda kufanya kazi. Chukua maji, yasomee Suratu Ra'd moja, ile hewa yako ingie mle ndani. Bismillahir Rahmanir Rahim, isomee Suratu Ra'd. Kisha maji hayo hayo yasomee Suratu Yasini. Kisha Maji hayo hayo yasomee sura moja kali inaitwa Suratu Dukhan, moshi huo. Kisha sura ya 4 yasomee Suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina, sura ya 4. Kisha sura ya 5 yasomee Suratul Rahman. Kisha sura ya 6 yasomee Suratul Waqi'a. Na sura ya mwisho ni ya 7 inaitwa Suratul Jinni, kul uhiya ilayya. E bwana, utanishukuru wewe, utaona miujiza mikubwa. Maji haya mtu yoyote mwenye majini, mwenye kupandisha, mwagia haya maji kwanza, hizo kelele atakazopiga za hatari hazijai kutokea, na akinyamaza ndo vimeisha vyote. Ukimpa akinywa, kwanza anaweza akazimilia mbali, akinywa atazimia kwa ukali wa sura hizi. Ukimpa mtu yoyote mwenye mashetani na uchawi, kwishiria mbali. Hicho kisomo hicho ni shortcut kwa mtu msumbufu, anasomewa hapoi. Soma hizo sura, mwambie pambana na hali yako, pambana na hali yako. Tena usimsomee ukamwogesha yupo juu ya mti, itakuwa balaa. Tafute sehemu akae nzuri, na kila mwagia tena kabisa, mwagia kabisa. Mida mtu asiyaogee chooni maji haya. Hizi ni sura 7 za maangamivu, na hii ni rahisisha kazi. Tukiingia zile sehemu watu wa kusomea ni wengi, unatengeneza tu dumu lako la lita 20, unapiga pale, wawe wamekusanyika kina mama 200, kimya, wameshateketea wote majini, wote washateketea, wote washateketea. Ukimuona mtoto ana vihoma homa na nini, piga hiyo hiyo basi, khalas. Qur'an ni munjiati kweli kweli, ushamaliza kazi. Hizi ni katika password ambazo tumepeana. Hata ukiona kamera haisomi piga maji tu uone kama haijaungua. Ukiona kamera haisomi vizuri, wewe mwagia tu maji, habari zake kubwa. Hata hapa wakati tunakula tena sema tumesahau. Yaani ningejua tungeandaa ya maji, alafu watu wote wa Busati tukamwagiwa, uone watu watakavyo react hapa. Sheikh Othman, Sheikh Othman, nini Sheikh Othman nipo. Tunakupiga kitu tena mzima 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 kabisa.
Pale pale.
Habari kubwa hizi. Kwa hiyo hiyo ni zawadi ya watu wa Busati, na waliokuwa mbali wafanye hiyo kitu, wasiogope, wanipigie simu, wanipigie simu. Na mtu kadri anavyozidi, wewe mwagie yale maji, mpe anywe, sawa eh? Kila akija hivi mwagie yale, atapaparika. Habari yake kubwa, habari yake kubwa.
Ya kwake huyo.
Tumeshafahamiana vizuri. Kwa hiyo kupitia jambo hilo, msije mkasema hatujatoa dawa ya Qur'ani. Dawa ndo hiyo. Mtu mwenye majini majini, mtoto anazimia haendi shule, dawa ndo hiyo. Hiyo ni dawa ya kwanza. Dawa nyingine naomba niitoe wiki ijayo. Leo tutosheke na jambo kama hili inshallah. Lakini pia usisahau kusubscribe katika channel ya Othman Michael Online TV, pamoja na kushare, pamoja na kucomment, upate kuwa mwanafamilia. Lakini pia na online nyingi ambayo iko mbele yako, hizi zote za Busatini, usisahau kusubscribe. Lakini pia kuna online ya Sheikh Saimu Gwao, Sheikh Omar Bakari, Adelink, Darasa TV, Qiblatain,
Wai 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 wai
Oba TV, Saju TV,
wai wai.
Akasha TV, Riyadhi TV, Babdeo TV, Mtoro TV. Loisahau itakuwa ina hasad. Hivi nimesahau. Eh? Simba. Singo. Singo TV, AQ TV, Songea TV. Hizi TV zote hizi. Hizi TV zote hizi. Niseme kitu kimoja, wapenzi wa Othman Michael. Wapenzi wa Othman Michael. Hizi TV hizi, hizi TV hizi zinapeleka harakati za Kiislamu. Inshallah zichangieni milioni 10. Lakini mimi nitachukua 2 mkichangia. Zichangieni milioni 10 ili kila mmoja asokuwa na solution tape achukue tape yake, alokuwa lenzi imefeli basi afanye hivyo, lakini usichangie kimya kimya. Ukitoa pesa sema shekhe, hii ni kwa ajili ya online zile ulizozitaja. Na nafikiri pesa hii milioni 10, kwa sababu wapenzi wa Othman Michael watatoa, tungepata namba kama si ya Sheikh Saim tungepata ya Sheikh Almasi ili mzigo uingie huko. Nafikiri kitu kama hicho.
Ndio kwako.
Wakiingiza saa nyingine wanaingiza kimya kimya, waniambii nishatumia, kumbe sio zangu. Habari kubwa. Haya basi, inshallah mtaangalia moja katika hizo namba hizo za Othman Michael, alafu ukifanya mchango wako huo, lakini hii itanipa ugagazi, mwingine atachangia 200 300, lakini ukimpata milioni 10 kesh kesh mtu mmoja itakuwa vizuri zaidi, itakuwa vizuri zaidi, itakuwa vizuri zaidi. Basi changieni tu mtakavyochangia inshallah. Au acha nifanye kwa urahisi, kurahisisha. Kwa kurahisisha ili nanyi msitutie katika fitna. Hizi online mnazoziona mbele yenu, sawa eh? Mkifuatilia mtoona Yondo Sister inacheza, mtaona mawaidha tu, mawaidha tu. Sasa ile online ulioitizama pale, hebu isendie utakachoisendia, lakini usije ukamtumia milioni 10 peke yake, sawa eh? Tugawanyeni, gawanyeni namba ya mtu huyo. Basi baada ya hapo utanitumia mimi message. Na nyie makameramani, ukipata mzigo mkubwa utaagaia wenzio, tuseme inshallah. Ukipata mzigo mkubwa umeingia kwako, kuna sabiquna alawalina kwanza, kuna wale waliotangulia wazee.
Haidari anacheka lakini hela ikiingia haitoki.
Na katika online hizi zote zipate hadia hizo, lakini kuna online zilizozaa zote hizi, mziangalie kwanza kwa jicho la rehema. Online ya kwanza kabisa ambayo mtaipendelea kheri hii ya Sheikh Saimu Bwao, kwa sababu huyu ni baba yetu katika media. Kisha baba mdogo itakuwa Sheikh Omar Bakari Almasi, inaitwa Oba TV. Kisha mjomba inaitwa Adelinki. Hizi hapa hizi, inshallah mkifanya miamala kwayo watawagaia wenzi wao, na wasipowagaia ni zao lao, watakuwa nakula faida zao. Lakini hatutarajii kufanya hivi, hatutarajii kufanya hivi. Lakini kukiwa kuna gagaziko, basi zote zielekezwe kwa Othman Michael Online TV, na tumuombee Mungu awe mwaminifu, asije akafeli kwa vitu kama hivi, asije akafeli kwa vitu kama hivi. Lakini nishamaliza maneno, nimwachie Sheikh Shafii, ila niwakumbushe jambo moja na wala si walaumuni. Jambo moja, kameramani, angalia huku kidole changu kinapokwenda, angalia huku kidole changu kinapokwenda. Ndugu zangu wapenzi wangu, mmemsahau sana Sheikh Haidar. Sheikh Haidar alikuwa na mapacha wake, miongoni mwao Sheikh Katani. Sasa Sheikh Katani kesha kufa, ndo mmesusa. Lakini Sheikh Katani pia hajafa yeye, familia bado ipo. Lakini pia sio shekhe Haidar peke yake, kaongezeka na kijana wetu ndugu yetu Shabani. Sheikh Shabani yeye habari zake kubwa sana. Sheikh Shabani ni mlemavu wa miguu. Sote tunatembea na miguu yetu. Juzi kuna shekhe alikujaga hapa, ni mlemavu wa miguu. Wakati juzi nasafiri, niko barabarani naenda Chanika, nikampata Sheikh Saidi yule yuko pamoja na yule shekhe. Nikasema mnampeleka wapi shekhe? Ambia anaishi Chanika. Basi yule shekhe tukambeba tukamuingiza kwa gari yangu. Tukawa tunapiga story vizuri kwenye gari. Tumefahamiana vizuri. Naendesha na shekhe mwanachuoni, tukaanza kudadavua baadhi ya mambo. Tumeelewana vizuri. Na mambo yenyewe tulikuwa tukiyadadavua si kwa ubaya, tena kwa uzuri sana. Tulikuwa tukimjadili Sheikh Nurdin Kishki na hatumjadili yeye. Walionionyesha klipu, kuna mtu mmoja alimsema sema kidogo vibaya, basi yule mtu mimi nikawa nawaambia amekosea sana, kamdhulumu na hivi na hivi na hivi, tukawa tunaongea kwa uzuri sana. Kwa sababu mashekhe tunasemana vizuri. Sasa wakati tunaongea vile, tukafurahia yale mazungumzo na tukasema kweli bwana Kishki yupo kwenye mstari, yule mtu kamdhulumu na hivi na hivi. Na sitaki kusema ilikuwaje ili kusudi ili isiwe zile fitna zisisikike. Sasa kupitia jambo lile tunajadili, tukafika kituo. Sasa hapa ndo kituo changu, nishusheni. Nilijisikia vibaya sana wallahi. Tumemshusha shekhe, anatembea na mikono. Kuna hali ya mvua mvua usiku. Nikamwambia Sheikh Saidi, mi sema naenda kugeuka, naenda kuchukua gari tu kule, narudi na gari nyingine. Lakini huyu bwana itakiwa apelekwe nyumbani. Angalia akaa chini kabisa, atembea na mikono, atapata vipi usafiri? Akanambia basi ngoja tumuitie ile bajaji pale aingie. Nikasema Allah hakosei na Allah halaumiwi. Lakini mfano angekuwa anaonekana Allah, ningemfuata pengine kwa ajili ya huyu mtu. Nilipata imani sana. Sasa shekhe yule ni sawa na ndugu yetu Shabani. Sisi tukiondoka hapa, kuna mtu anaondoka analalamika hana nauli, lakini anaondoka na miguu yake. Tumefahamiana vizuri? Hebu angalia dhiki ya kutembea na ile mikono. Sasa kama huyu Shabani hataki mambo makubwa, hataki mambo makubwa, angalau apate ile pikipiki yake tu ile. Wallahi ili ni jambo kubwa. Na nikishasema hivi nimekuletea kheri, maana mwingine yeye Sheikh Osman Michael siachangie. Wewe unaona huyu Osman Michael ana uwezo mkubwa kivile. Mimi uwezo wangu kusema, alafu matlaba ni mengi, lakini Allah akasema tusaidiane katika kheri na ucha Mungu. Tena kupitia tiketi hii mimi nasema, japo tuko hoi wengi tumekuja kwenye busatu, japo tupo hoi wengi, lakini nakuombeni tuseme hivi, Sheikh Haidar pamoja na Shabani pamoja na familia ya Sheikh Katani, tukiri wako hoi zaidi ya sisi. Kwa hiyo hata hapa kwa Busat tuwatangulize mbele, kile ambacho tunaweza kuwasaidia tuwasaidie. Kama huyu tarjama huyu Minja huyu alikuwa anajitahidi sana Sheikh Minja kwenye pikipiki lake, amuachi huyu Shabani huyu, msaada mkubwa sana. Anatamani kuja kushiriki na sisi Busat, lakini ile dhiki ya utembeaji, lakini ni imani kubwa mpaka amefika hapa. Haya, na Sheikh Haidari unasemaje? Siku moja nilimwanza Sheikh Haidari katika hali ngumu sana. Nilipandishwa pikipiki. Nikasema hebu ngoja mfunge macho. We, nilipofunga tu nikasema naona kama tutapata ajali bwana. Huvumilii. Mpaka nikajiuliza huyu Sheikh Haidari ana moyo gani, anatoka huko kwake mpaka hapa haoni kwenye pikipiki. Kwenye pikipiki. Najua walemavu ni wengi, lakini walemavu waliohtari dini tuwashikeni, wafurahie kupitia ile dini, na sisi Allah atatufurahisha. Ndugu zangu, mimi kuna miaka mingi imekatika, miezi mingi sijaona muamala wa Sheikh Haidar kabisa, msisahau. Na kuwasaidia kwao na sisi ndio kufanikiwa mambo yetu. Kwa hiyo tuwahandle nyinyi pamoja na mimi. Juzi nilikuwa naongea na Sheikh Haidar, namwambia mbona hauji? Ananiambia saa nyingine Nauli sina. Nilimwambia maneno haya, Sheikh Haidar, ukija hapa, si unajua fimbo ya mbali haiui nyoka. Ukija hapa tukitizamana macho makavu, uongo, siwezi kukutoa bila nauli. Sasa we ukiona umekwama usiogope kuja hapa kwa sababu hauna nauli. Ila ukija kweli umekosa nauli, niambie leo bwana sina nauli tu, ili yale mazingira tuyafanye yawe makubwa kidogo. Kwa hiyo naomba tumechukua kidogo wakati wa sala na tunamtamani Sheikh Shafii aseme kidogo, tuwe wavumilivu. Naomba maneno matatu tu au mawili ya Shabani, lakini pia maneno angalau matano ya Sheikh Haidar, sawa, angalau zile changamoto zao naomba. Alafu yote hayo Habibi atamalizia taaliki yote hayo. Sasa Sheikh Shabani, karibu hapa Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi nikasema Sheikh Othman amenipa mtihani mkubwa kwa sababu mimi katika media na niko na aibu sana. Sijui hata niseme kitu gani, lakini tu nimefurahi sana kwa fursa kama hii adhimu ambayo nimeipata kwa shekhe wangu, lakini pia ni ndugu yangu, lakini pia ni kaka yangu. Mimi hapa kwake ni kama nyumbani, muda wote, time yote nafanyaje nakuja. Mie kuhusu changamoto za walemavu nitasema tu kwa ufupi, sio kama bado tunaomba kitu au tunafanya nini, nasema tu zile changamoto ambazo tunapitia, kwa sababu pia mimi ni mhanga wa hiyo changamoto. Ulemavu sio kitu rahisi. Ulemavu ni kitu kigumu sana, lakini pia kinahitaji subira ya hali ya juu. Kinahitaji subira ya hali ya juu sana sana. Mimi na rafiki yangu Shahida hapo, wakati mwingine tunasimuliana yale ambayo yanatupata, lakini Mwenyezi Mungu ukimtegemea basi man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtosha. Ndio kama hivyo tunazidi kumtanguliza Mwenyezi Mungu, tunapata watu ambao wanatusupport, wengine ni kwa siri, wengine ni kwa dhahir. Lakini mimi ni mtu ambaye sipendi kutokezea mtandaoni au labda kuomba kitu labda nini, kwa sababu najua Mwenyezi Mungu anafanyaje, ananiona.
Anaruzuku
Mwenyezi Mungu ndiye kaniumba mimi na ndio alonikadiria hali yangu. Kwa hiyo ikitokea mtu akaja akanisapoti, najua huyu ni sababu, lakini Mwenyezi Mungu ndo kamuelekeza aje kwangu. Lakini pia walemavu ndio maana mpaka inafikia wakati tunasema tunadharaulika, na hii ni kujitakia, tunajitakia wenyewe, kwa sababu sasa hivi mtu akishakuwa mlemavu anza kukaa barabarani huko, anza kuomba, anapigwa na jua. Ni kile ambacho kinaniuma sana mimi mwenyewe, na tunajidhalili pakubwa sana. Inafikia wakati hata mlemavu akitaka labda afanye nusra, anataka kuoa, anataka afanye nini, lazima atapitia changamoto kutokana na ile mazingira ambayo afanya amejiwekea mwenyewe. So mtu atasema huyu mtu kazi yake ni kuomba, labda akinioa mimi tutaishi vipi? Atapata kazi wapi? Atapata wapi riziki? Lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki.
inshallah.
Nasema wa ajmilu fi talabi, fanya uzuri katika kutafuta, fa inna nafsa lan tamut hatta tastawfi rizqaha, kwamba nafsi ya mtu yoyote haitokufa mpaka Mwenyezi Mungu aitekelezee riziki yake. Sema wa in abatu anhu, hata kama itachelewa, lakini riziki yako iko pale pale na riziki yako utaipata kwa wakati wa Mwenyezi Mungu amefanya, amekujalia. Kikubwa ni kufanya subra, lakini kadhalika na kufanya asbabi ambayo itakuwa ndio sababu ya kupata riziki yako, kama ni kusoma darasa, kama ni kuuza vitabu. Mimi nilikuwa nauza pia mpaka dawa za kisuna pale Masjidi Ihsan kwa Sheikh Nurdin Kishki, nilikuwa nauza pale dawa. Lakini yote haya ni kutafuta riziki ya halali. Lakini pia nilikuwa nasomea ruqya, lakini pia nasoma madrasa. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata marafiki kama hawa, mashehe zangu wote ambao wananipenda. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mimi sina mengi sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumbe ulikuwa unasomea na Rukia.
Nataka rukia na sunna.
Basi uje na hapa kwetu kuanzia leo uje kusomea.
Basi inshallah takuwa tayari inshallah.
Utakuwa tayari inshallah. Na uliniambiaga hilo lakini nikawa nimesahau.
Ni kweli.
Basi ahbab, mmemwona Sheikh Shaban ni bwana harusi mpya. Mashallah, mashallah, mashallah. Allah mbarikie.
Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika pirika pirika za kujiandaa na swala, kwa sababu ni swala peke yake ndio kimbilio letu sisi Waislamu. Lakini kwa ufupi wa mambo nizungumze kama walivyozungumza wenzangu waliopita, hususan Sheikh Uthman. Kwa kweli, kwanza tutangulize shukurani kutokana na juhudi yake kubwa sana ya kusimamia watu ambao wana mahitaji maalum. Amekuwa haogopi kulisema hilo popote na kuwaambia ndugu zake, lakini pia naye mwenyewe kulifanya jambo kama hilo, hususan swala zima la kutusaidia. Juhudi yake ni kubwa, hata umwambie usiku yuko tayari kupokea simu, umwambie mchana yuko tayari kuacha kazi zake. Basi ili mradi tu kwamba yupo katika juhudi ya kuhakikisha kwamba na sisi tunaweza kuishi yale maisha angalau ya furaha, na Mwenyezi Mungu amfurahishe yeye na familia yake. Lakini pia wafanyakazi wanaofanya kazi ya kurusha hizi taarifa hata kuwafikia wengine duniani kwingine huko, basi na wao Mwenyezi Mungu awanyanyue daraja katika dunia hii na katika akhera. Kwa kweli kama alivyosema Ustaz Shaabani, changamoto wanazopitia walemavu ni ngumu, hazisimuliki wakati mwingine, kwa sababu ukijaribu ukae usimulie mambo mawili yatatokea, aidha uwalize watu au ujilize wewe. Na baadhi yetu bahati mbaya tumekuwa tunakosa ule ujasiri wa kukaa kila mahali na kusema kila mara. Unajikuta unavumilia, lakini katika kule kuvumilia madhara ya zile changamoto hayakuachi. Tumeshazungumza mara nyingi, mengi yanakwama katika majumba ya watu kama sisi, vingi tu, kwa sababu utambue kwamba ndani ya nyumba wewe unakuwa mume lakini pia baba, na hayo yote majukumu yake yanatofautiana baadhi ya maeneo, yanaingiliana baadhi ya maeneo, lakini unashindwa kuzitatua hata kwa miaka chungu mzima. Sasa basi, kwa ufupi wa mambo, Waswahili wanasema ukisema umpe mtu samaki kila siku, aidha atalemaa na kutaka kupewa tu, au wewe mtoaji utakuwa unachoka. Kama ambavyo amezungumza Sheikh Uthman, kwa muda mrefu sasa watu wamenyamaza kimya juu ya masuala haya, lakini si kwamba changamoto zetu zimetatuka. Hapo katikati nilisema, ndugu zangu, kwa upande wangu mimi, tafadhalini sana kwa hisani zenu, hebu niwezesheni uwezekano wa kupatikana bajaji. Pikipiki nitawadanganya, pikipiki sitakuwa na uwezo wa kuisimamia, lakini bajaji kuisimamia kitu rahisi sana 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 sana. Kweli watu walijaribu kuonyesha moyo wa maneno, lakini kwa bahati nzuri halikuwa lile jambo. Hivyo nitatamani sana popote pale mlipo ndugu zangu, kama mtanipatia bajaji itakuwa imepunguza kwa asilimia zaidi ya 80 changamoto zitakazokuwa zinapatikana pale ndani, kwa sababu nitakuwa nina kazi sasa ya kufanya ya kiuchumi, na hivyo nafasi vile vile ya kufanya kazi ya Allah itakuwa inafanyika kwa wepesi sana. Ndugu zangu, asikudanganye mtu, si ibada wala jambo lolote lingine halitofanyika kwa viwango vinavyotakiwa. Wakati huo wewe una njaa na familia ina njaa, nyumba inavuja na mambo mengine kadhaa. Hatusemi kila kitu, lakini matatizo ni mengi, shida ni nyingi, changamoto ni kubwa. Lakini nataka uelewe kitu kimoja tu, chukua kitu kimoja tu, tuna shida na matatizo yanahitaji kutatuliwa, hayatatuki ila kwa ushirikiano, kwa idhini ya Allah na ndugu zetu nyinyi ambao Allah ameamua kuwabakishieni viungo vyote. Ndugu zangu, katika haya maisha asije akakudanganya mtu.
Kiungo chochote kinachotoka katika mwili wako au wewe hivyo ulivyo navyo ambavyo unamiliki kwa sasa, kama ungelikuwa unajua thamani yake, ungekuwa una swali rakaa mbili za shukrani kila siku kumuomba Allah, kumshukuru Allah kukubakishia viungo vyako. Ndugu zangu, nataka nikueleze kitu kimoja. Ametoa mfano mfupi hapa Sheikh Othman kwamba alijaribu kufumba macho lakini alishindwa na aliona ule ugumu wa kuwa na tatizo hilo. Sasa ndugu zangu, hebu imagine kwamba mtu anaishi na tatizo hilo la miaka, kama mimi nimesema nimeishi nalo toka na umri wa miaka 4, niko hivyo hivyo. Ninachosoma nasoma kwa kusikiliza, ninachokijua nakijua kwa kusikiliza. Na nimewahi kuzungumza mara chungu mzima, hata hiyo familia nilionayo wenyewe siwajui.
Allahu akbar.
Watoto Allah amenijalia alhamdulillah, lakini siwajui ingawa ninao. Lakini sio hivyo tu, mke mwenyewe aliyezaa watoto ambaye mnalala wote lakini bado humjui, sio mtihani mdogo huo. Sasa wewe huwezi kujua thamani ya macho mpaka aje mtu ambaye hana macho ndio anaweza akaeleza thamani ya macho, kwa sababu ya ule ugumu anaopitia kwa kukosa macho. Kadhalika na miguu hivyo hivyo, kama alivyoonekana Bwana Sheikh Shabani. Hebu ipiga picha, kuna matope na lazima aende anakotakiwa kwenda, anatakiwa aende chooni, vyoo vyenyewe ndio hivi, inakuwaje unavyofikiri wewe? Sasa ndugu zangu, wakati mwingine sio lazima mpaka tuseme, kwa sababu mnatufahamu.
Allahu akbar.
Kuzungumza kila mara wengine hatuwezi, hatukuzoea kuzungumza kila mara. Matokeo yake ndio inabidi wewe unamwambia Sheikh Othman kila mara. Wakati mwingine unaona nishamwambia jana tena na leo limekuja hili, unaona siji ninyamaze, lakini wakati unanyamaza matatizo hayakuhurumii. Kwa ufupi wa mambo, ndugu zangu, tunatoa wito kwenu popote pale mlipo, tafadhalini sana, kwa heshima na taadhima, kwa hisani zenu, hebu tusapotini na sisi tuweze kuishi katika ile hali ya utulivu, lakini kadhalika tuishi katika ile hali ya furaha, raha na amani. Namalizia kwa kusema hivi, mtu hawa waliojitolea kukaa na sisi, waliojitolea kuolewa na sisi, ni binadamu hawa, wala hawakutoka mbinguni kwamba ni umbo maalum, la, ni binadamu wenye roho za nyama hizi hizi, wanafurahi na wanachukia, wanachoka na wanapenda. Sasa kuna kuchoka na kuchoshwa. Sasa bora mtu akichoka anaweza kapumzika fakarudi kwenye jukumu lake, lakini akichoshwa anaondoka. Na mtu anachoshwa na matatizo na shida,
Huyo ndio shahidi
anaweza mtu kuvumilia kuchekwa, yaani wewe unaolewa na mtu kama yule na hivi na hivi, anaweza kavumilia hilo. Anaweza akavumilia dera ndani ya miezi 6 kanunuliwa moja, anaweza akavumilia hilo. Lakini njaa haivumiliki. Wanasema njaa haina madhehebu, wala njaa haijawahi kumwacha salama hata bouncer. Tafadhalini ndugu zangu, tafadhalini, tafadhalini, tafadhalini. Sina lingine la kuongeza isipokuwa njaa ikizidi, mtu anaweza kusema tu kumetokea shida kwa mama mdogo, kumbe ndio mdogo mdogo kaondoka zake. Lakini angalau ukidhibitiwa kwenye upande wa njaa huko, subira inaweza kawepo. Ndugu zangu, wanasema njaa ikiingilia mlangoni, upendo unatokea dirishani. Njaa ikiingilia mlangoni, upendo unatokea dirishani. Njaa haijawahi kuvumilika.
kabisa.
Njaa haijawahi kumwacha mtu salama. Namba yangu kwa wale ambao watahitaji kuwasiliana na mimi, namba ya Vodacom ambayo tunasemaga M-Pesa ni 0745 58 90 11, 0745 58 90 11. Airtel Money au Airtel 0786 37 09 19.
0786 37 09 19. Karibuni sana. Si lazima tu iwe kwa haya, lakini pia hata kwa kuulizana na kuelekezana na kushauriana vile vile inafaa. Lakini sio hivyo tu, kwa wale ambao mna uwezo, fikeni majumbani mwetu. Mtakapokuwa mnafikafika pale, hata wale waliotushika mikono watasema kumbe hawa wana wenzao, kumbe huyu ana ndugu zake. Msituache peke yetu, msituache upweke. Hakuna kitu kibaya kama upweke, na ulemavu unatengeneza sana upweke. Asanteni sana, shukrani kwa jopo lote la Busati hapa, lakini pia wote ambao mnatusikiliza duniani, karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba ni sahihi, mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, wa tarahumihim, na kuoneana kwao huruma, mathalul jasad, ni mfano wa mwili. Idha shtaka minhu udhun, pindi kiungo kimoja kinaposhtakia madhara, kikiwa kinaumwa, tadaa lahu sairul jasadi bisahri walhumma, basi baki ya mwili ukiitikia kiungo kama hicho kwa kuhisi homa na kukesha. Yani hadithi hii ni falsafa yake ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitutaka sisi waumini tuishi na falsafa ya mwili. Falsafa ya mwili ni kwamba ikiwa unywele mmoja unauma, basi viungo vingine 360 haviwezi kusema la, mimi sihisi maumivu, ni yeye peke yake akeshe peke yake, la, basi viungo vyote vitakesha. Ikiwa ukucha huu unakuuma, basi hakuna jicho ambalo kwamba litajaribu kufumba usiku, utakesha usiku mzima. Hii ni falsafa adhim sana. Lau sisi Waislamu tungeishi na falsafa hii, basi hivi leo hakuna Muislamu ambaye kwamba ingekuwa analia njaa, hakuna Muislamu ambaye kwamba ingekuwa analia mtoto wake ameshindwa kwenda skuli kwa sababu ya fizi, hakuna. Hakuna Muislamu ambaye kwamba angekuwa analia ametolewa katika nyumba kwa sababu hana kodi na mfano wake. Lakini kwa sababu tumeacha hii manhaj, huu mwongozo ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitutaka tuishi. Nafikiri yaliyozungumzwa kuhusiana na sera ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mambo ya kaifa biihda kunna tambahu alaiha kilabul hawab, ni mambo mazito, lakini nafikiri hili ambalo kwamba lilozungumzwa hapa mwisho lote linaingia katika sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunasoma sisi watu wa maulidi katika maulidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu alfuqaraa wa yajlisu ma'ahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiketi na fuqara, alikuwa akiketi nao, akila nao, akicheka nao na mfano wake. Idhan hakuna lugha ambayo kwamba tutaweza kuizungumza ambayo kwamba itaathiri zaidi ya lugha ya vitendo ambayo kwamba tumeonyeshwa. Na tutoa wito tu kwa watu ambao kwamba wenye uwezo. Unajua, mara nyingine mtu anaweza kuwa na pesa lakini akawa anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anaona anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na anaona kwamba anapata thawabu kubwa, kumbe kuna lawama ndani yake. Kwa maana kuna watu wao kila mwaka wanaenda hija, Kila mwaka wanaenda umra. Tasikia kwa mwaka mtu ameenda umra mara mbili mara tatu, ana hija 20. Mtu ameketi kabisa, mimi na hija 20 sasa hivi bwana. Shekhe, una hija 20, kwani wewe ni agent? Agent wa hija wewe? Mola Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha hija na umra katika umri ni mara moja tu. Ukishahiji bas, ukishafanya umra mara moja bas, intaha almawdu. Zingine sasa hivi kwanza zimekuwa ni umra na hija za fashion tu, hakuna lolote. Kuna watu wana hija 50 20, lakini siku ya kiyama watakuta katika vitabu vyao habaan manthura. Utakuta mtu yupo katika Kaaba pale yuko na simu hivi namna hii, yaani mpaka mambo yamekera, maana yake yametoka katika ile hadi yani. Hapa ndo tupo katika tawafu hapa. Hapa ndo tupo katika Jamratul Akaba, hapa tupo katika sa'i, hapa tupo thumma baada dhalika ndo nini aposti. So aha. Sasa tunachotaka kusema ni kwamba wewe kama ushahiji mara moja basi, ushaenda umra mara moja basi, zile pesa za umra si milioni ngapi zile, chukua njoo mpe Sheikh Haidar kamnunulie bajaji.
Tayib, tayib.
Tuko vizuri sana. Ushaenda hija basi, zile milioni 15 ngapi, nunulie bajaji nyingine hapa shekhe hapa, ili waweze kujikimu mahitaji. Unajua kumsaidia Muislamu ni kitu kikubwa sana. Abdullah ibn Mubarak, mmoja katika tabiina na ulamai wakubwa, ametoka na msafara wake, yuenda wapi? Yuenda hija. Lakini anapita njiani anamkuta mama mjane na watoto wanakula kuku ambaye kwamba alofanya nini? Alokufa kibudu hajachinjwa, yuko jalani ameokota. Baada ya kupata zile taarifa, basi Abdullah ibn Mubarak walichukua gharama zao zile ambazo kwamba walizokuwa wametoka nazo waenda nazo wapi? Hija. Wakafanya nini? Wakampa yule mama, na kisha baada ya hapo akasema hii ndio nini? Hii ndio hija yetu mwaka huu. Wakarudi njiani. Angalia ulama, unajua subhanallah, ilmu ni kitu kizuri sana, na hawa ulama ndio ambao kwamba wanatufundisha sisi namna sahihi ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mara nyingine inaweza ikawa unaona wewe unatafuta radhi za Allah, kumbe hutafuti radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Au kumbe hiyo njia ambayo kwamba unaotumia ni njia ndefu sana, iko njia fupi tu ambayo kwamba itakupa thawabu nyingi zaidi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hija zake ni ngapi? Hija yake ni moja tu. Amehiji mara moja peke yake. Unafikiri Mtume alikuwa hatamani kwenda ile Maka mara kwa mara? Yeye anatoa Maka, anatoka Maka wakati ile anatolewa, anasema wallahi nakupenda sana wewe Maka, na lau si kwamba watu wako wamenitoa basi nisingetoka. Ile watania ambayo kwamba alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake. Lakini muda wote kwa nini alikuwa haendi Maka? Kwa sababu anashughulika kutatua changamoto za Waislamu. Kutatua changamoto za Waislamu ni kitu kikubwa zaidi kuliko wewe kwenda hija. Yani wewe hapa mtaani kwako kuna watu kama hapa, una jirani yako Sheikh Haidar, una jirani yako nani hapa hivi. Wewe zile gharama za hija kama huna zingine zaidi ya hizo, basi watatulie changamoto hapo, na ndio hija yako, na utapata thawabu zaidi ya hiyo hija ambayo kwamba ulikuwa unataka kwenda. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo ile umra tena mara nyingine subhanallah, kuna wengine ni maustadhi kabisa. Rafiki yangu mmoja shekhe asa bwana, sasa hivi na umra 9 bwana, alhamdulillah. Alafu ni shekhe kabisa. Alafu wakati huo huo huyo shekhe kuna ndugu zake, yani hata mkate wa asubuhi hajui atapata nini. Sisemi watu wa nje. Sasa hivi kweli wewe umesoma ilmu yako ina maana gani?
La, la.
Kwa hivyo tunawalingania watu ambao kwamba wenye uwezo kama hawa ambao kwamba wenye pesa nyingi ambazo kwamba zimezidi, ambao kwamba wanaenda hija, umra nini, basi cancel umra moja tu, umra moja tu mpe Sheikh Haidar, umra nyingine mpe Sheikh hapa, kisha baada hapo endelea na umra zako mpaka umri wako utakapohitimika. Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di mu'ayyada ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana wala fi jami'i sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam shaqiyan wala mahruman wala matruda birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.